Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course kama nilivyokuambia tunakuhadithia au tunakupa stori za habari mbalimbali za burudani za Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, katika Recap na Mando siku ya leo nakuletea story ambayo inamhusu Babake Diamond, Mzee Abduli ambaye alikuwa baba yake Diamond, kwa sababu Mama Dangote alisema sio baba yake mzazi na Diamond. Bwana, Mzee Abduli amekuja na story moja kubwa sana leo baada ya mtoto wake kumaliza kufanya press na waandishi wa habari na kuulizwa kuhusiana na jina ambalo Diamond atakuwa anatumia sasa hivi, atakuwa anaitwa Nasibu nani, kwa sababu ameambiwa Abduli sio baba yake Diamond. Akaikata akasema hawezi kuzungumzia vitu vya kitandani hadharani, bali atazungumza siku nyingine kwa sababu atakuwa na interview kwenye media yake. Baada ya dakika kadhaa, Mzee Abduli alikuja na clip moja akiizungumzia ngoma ya Alikiba mpya ya Infedele au Infertility, akaizungumzia na kumwagia sifa nyingi sana Alikiba kwamba Alikiba mwanangu, ngoma yako imenikosha sana na naomba uendelee kufanya mziki mzuri, usisikize ya watu, usisikize ya Waswahili, Mungu akubariki na vitu kama hivyo. Mzee Abduli amemsifia sana Alikiba, na mara ya kwanza ndo mara ya kwanza namuona Mzee Abduli anamsifia Alikiba. Sikuwahi kumuona before Mzee Abduli akiongea sifa nyingi kama hizo kwa msanii Alikiba. Hii ndo mara yake ya kwanza, na huenda labda kuna kitu ambacho amekiona kwa Alikiba, au ni kwa sababu familia ya Diamond imemkataa yeye akaamua ahamie upande wa Alikiba, au mapenzi haya kwa Alikiba yalikuwepo tangia mwanzo. So mimi nisingependa nikuvute sana, mimi nataka kumsikize mzee Abduli yeye mwenyewe anavyomwagia sifa Alikiba na kumsifia na kumwombea dua nyingi sana kwa kumwambia kwamba ngoma yake mpya ya Infedele ameikubali sana na imemwingia sana na imemtachi sana. Msikize Mzee Abduli alafu mwaga komenti yako. Ni Telmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera yuko Belege TZ. Asante, naendelea kutufuatilia.
Sana hii nyimbo. Nimelia
Alikiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho kwa watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akutolee nuksi balaa. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Kiswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. Alikiba, Mungu akubariki sana.
Dedele.
Mwanangu, nimesikiza sana ile nyimbo, nimeikubali kweli. Lakini right, kuongea kweli, mimi nakwambia nimekubali. Kiba wewe king, ongea ongea, waambie wale watu. Nimekuelewa mwanangu.